Breaking news, guys.
The Iranian state media is telling the people of Iran that the Ayatollah has been killed.
So the supreme leader wa Iran, the Iran supreme leader anajiita Ayatollah Ali Khamenei ameuawa. Ameuawa na US.
So, the US, Iran, and Israel back at war.
So guys, tusifikirie kwamba ati hii vita iko mbali sana haiwezi tufikia hapa Kenya. Kwa sababu gani? Unajua kitu yenye imefanyika hapa hivi, ati haiwezi fika, ati tuwezi fikiwa hapa Kenya. Tusiweke hiyo mind kwa sababu tunaweza kuwa target anytime saizi, so inafaa watu wakae rada na hii, this is it the third world war? Hii ndo vita ya tatu hapa ndo gani? Kwa sababu gani? Hii saizi kitu yenye imefanyika ni US imeungana na nini? Na Israel kuvamia Iraq. Unaona? Wameungana hivyo kuvamia Iraq. Na so wakati wamevamia Iraq, juzi tumeona nani, Donald Trump alikuja akatoa order akasema nini? Akasema ati amepea Iraq 20 48 hours ifanye nini? Isalimu amri, iamue imetii nini? Haitaachilia zile missile yenye ina declare iko na missile fulani very dangerous yenye ikiachilia tu hivi dunia mzima itashock.
To the members of the Islamic Revolutionary Guard, the armed forces, and all of the police, I say tonight that you must lay down your weapons and have complete immunity, or in the alternative, face certain death. So, lay down your arms. You will be treated fairly with total immunity, or you will face certain death. Finally, to the great proud people of Iran, I say tonight that the hour of your freedom is at hand. Stay sheltered. Don't leave your home. It's very dangerous outside. Bombs will be dropping everywhere. When we are finished, take over your government. It will be yours to take. This will be probably your only chance for generations.
Kwa sababu the Israel, Iran imeunda kombora fulani, iko na missile fulani ambaye that hiyo kombora ni hatari zaidi, ni kali sana. Na iliambia Iran, iliambia aje US mi haiwaogopi na itafanya chochote chili as long as wataendelea kuwasumbua, inaweza achilia hiyo nini, hiyo kombora. Na hiyo ndo hofu yenye nini, yenye USA wanaogopa. Kwa sababu Trump anaogopa saizi kuchukuliwa. Unajua nchi yoyote saizi inaweza lipua the White House pale US, iende ibomoe hiyo White House, hiyo ndio inakuwa the superpower. Kwa sababu tangu the Second World War the USA ndio imekuwa ikihold nini, ikihold the title ya nini, ya superpower. But saizi kuna macountries zimeunda weapons zingine hatari hatari, so wana believe wao wenyewe hawa wako na nguvu kushinda nini, kushinda US, and they cannot do nothing about it, that, unaona. So saizi US wamekuja wakashikana na nini, na Israel kuvamia. Na so jana tumekuja tukatolewa, tukapokea report nini, a breaking news from the page of US President Donald Trump. Na ameandika aje? Ameandika ati ameconfirm nani ameuawa, Ayatollah Ali Khamenei, the supreme leader wa pale hivyo, kwa sababu pale wanaongozwa, I think wanaongozwa na king na wanaongozwa pia na supreme leader. Hao ni watu wakubwa wakubwa kwa hiyo nchi ya Iran, unaona. So amekuja akaconfirm ati ameambush pale hivyo, na yenyewe kumeambushiwa boma ya huyo jamaa, the surrounded ya huyo supreme leader wa Iran kulivamiwa juzi usiku na bomb kutoka kwa satellite, si ati truck yenye ingetrakiwa, the bomb ilitoka kwa satellite juu, the US satellite, na ikabomoa, ikavamia hiyo nyumba ikaibomoa kabisa. So na ikakonfirmiwa kwamba huyu jamaa ameuawa. Lakini serikali yenyewe ya pale Iran imekuja ikasema aje, the supreme leader huyu Ayatollah Ali Harem ati Ali Khamenei ako uhai. Hajauawa, but USA imeshikilia kwamba ati ameuawa, amekufa. But sasa hiyo serikali ya nini nasema aje, huyo jamaa ako safe na ako sawa, watu wenye waliuawa pale ni the only two security wa huyu jamaa ndo waliuawa. So tunashindwa which is which. Na baada ya hiyo sasa kulipua hiyo ndo wameharibu zaidi, ndo wameharibu zaidi, ndo maana sasa inasema nini, vita imeingia, vita imefika mtu wangu, vita imefika sasa, ile vita real, kwa sababu hii naye itaisha saizi, kwa sababu ni Iran na Israel wenyewe wameshikana kuchokoza nani? Kuchokoza Iraq, unaona? Na hii ni vita ambayo sasa itakuwa hatari zaidi, kwa sababu saizi ma million of people wanakufa, ma missiles zinatumwa kutuma, nyinyi mnatuma, mnatuma, mnatuma. Na wacha nikwambie, Iran imetoa a very strong warning. Ina warn nini? Ina warn US na inawaambia Hatuwaogopi because we have a strong weapon than you. Unaona? Iran anasema iko na silaha deadly kushinda US. Iko na silaha deadly yenye ijawahi tolewa na ijawahi onyeshwa into the surface. Imepikiwa huko chini on the ground. Na wasiwakasirishe waachilie hiyo missile kwa sababu ita cause a lot of death, ita cause a lot of, yani itaua watu wengi zaidi. So saizi tuliona walikuja wakalipua pale Qatar, wakakuja wakalipua Saudi Arabia, unaona? So hata Wakenya wako huko mazee wako kwa wasiwasi, watu saizi wanaombea familia zao kwa sababu even saizi kumetangazwa nini, watu wenye wako huko kwenyewe wanasema kama ulikuwa umejaza barua zako unaenda hizo nchi za Waarabu, saizi ndo the time uachane. Usijaribu kutravel saizi ati unaenda kazi Uarabuni. Usiende huko kwa sababu saizi wana target hizo nchi zaidi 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 zaidi, kwa sababu US inatupa bomu hivyo hivyo, naye Iran imeamua kutupa bomu anyhow, yani inatupa kombora yao mahali popote. They don't care mmewachokoza ama mjawachokoza. So as long as wanajua this country iko na Christianity, kwa sababu Israel ndo wamewachokoza, wanajua inchi inaabudu Christianity, wanawatupia bomu. Wanawatupia bomu. Haya, US naye huko naye na Israel naye wanaona hii ni Islamic country, hii ni nchi ya Waarabu, inatupa bomu huko. Kwa sababu sasa saizi walipua nini? Walipua pale, walipua Qatar, wakakuja wakalipua Saudia. Ndio hiyo kidogo kidogo walikuwa wametarget Dubai, kile the tallest building on Dubai tuliona ilikuwa targeted. Bahati mzuri tu ilikuwa imeundwa, imewekwa security za zile vitu zinaitwanga bomb. Ai, nimesahau hiyo jina. Kuna jina inaitwanga bomb sijui nini. So when una target hiyo kitu na iko na kama tutumie jina kama bullet imecover na hiyo bomb detector ama sijui nini. So iku nini? Ikulipua hiyo building, but ilikuwa ilipua hiyo building yote. So guys, hii si ile wakati tunaassume Mungu tunasema oh iko mbali haiwezi tufikia, oh iko huko haiwezi tufikia. Hivyo ndo tutaendelea kuassume na tustukie this thing is more than serious that we thought. Tupate tu tuko off guard, hata sisi bado tunaziwatch kwa ma social media tuone ni wapi wamelipuliwa, wamekufa wangapi, wamefanya nini, because until now kuna nini inasemekana kwamba the people wenye wamekufa pale hivyo in this only hours, kwa hizi masaa tu imepita ni 3000 and plus. 3000 plus people washabomiwa pale hivyo kwa sababu umekaa tu hivi and they bomb yani saizi sasa our bomb venye walikuwa wana attackingi the military camp na wana attack the government nini camps hizo nini, kama venye ulikuwa unasikianga wana attack ambassadors, wanakuja kama wana attack tuseme ambassador wa US, ofisi yao iko hapo hapa Kenya, tuseme mahali fulani kama ni Muthaiga pale hivyo, wanakuja wana attack tu hiyo base ya ambassador ya US. Saizi wanatupa paka kwa cities, wana target the tall building, wana target the malls, wana target the town yenye imejaa watu. Na unasikia kuna fununu duru za kuaminika, the one of the cities zenye ziko targeted kwa sababu they wanaangalia target cities zenye ziko tension ni Nairobi, which tuja verify kama ni ukweli, but kuna fununu inasemekana even Nairobi iko on the list of Iran kukuja kulipua. Unaona? Kwa sababu wanatafuta inji watalipua iko tension into the world. Kila inji, yani hiyo inji inajulikana dunia mzima. Unaona? Na ukiangalia in Africa, Kenya, Kenya na South Africa na wapi na pale katikati hapo Nigeria nini nini, hizo ndo mainchi zinajulikana, but Nigeria huwezi enda sana kwa sababu Nigeria kuna pale Islamic. Unaona? Pale kuna watu wengi pale ni Waislamu. Unaona? So guys, this thing is more serious. We hii guys, keep nini hapo hivyo. Kama welcome to BIGY TV, kama huja subscribe manze, make sure umesubscribe pale hivyo, piga like alafu weka maoni yako pale kwa comment section, itakuwa poa sana. So guys, nimepotea kidogo kwa sababu niko na a little bit challenge manze, mic yangu iliharibika, unaona mpaka sasa ina record na nini. So mic yangu ili drop kutoka kwa stand ikaanguka, ikafanya nini, ikakuwa disconnect, ikakuwa yani ikaharibika kidogo. So nimejaribu kupeleka kwa fundi but still I make ikaundwa but haitoi sound poa, so itabidi ninunue ingine. It's only 6000 but I'm working out to find out kama ndanunua ndapata hiyo mic, unaona, na itakuwa poa sana. Ama mtu aguzwe anibaie mic na itakuwa bado blessings, ndio itakuwa poa sana. Thank you guys, I will keep you updated hapa hivi ndani ya BIGY TV. So usikose kusubscribe, usikose kulike, usikose kucomment hapo hivyo, na God atakubless sana. Goodbye until the next time, see you.